Nikusalimu kwa jina la Bwana, na leo Mungu amenipa neema ili tupate maarifa haya. Mtu yeyote anayeishi nje ya Mungu, muda wowote kile alichonacho kitaondoka. Nikiwa na maana gani? Maisha yako rohoni, na ukifanya maamuzi bila kuzingatia rohoni panasema nini, wale watu ambao uko nao huenda sio watu, ni maadui au watumishi wa shetani waliotumwa na adui ili kukuangamiza. Shetani anapogundua una kitu, kipawa, karama ndani yako, watu wa kwanza atakaowatuma kwenye maisha yako ni maadui. Utawaona wanacheka, utaona wanafurahi, lakini kihalisia sio. Kwa nini? Kwa sababu anataka aharibu kazi ya Mungu. Ndio maana kwenye maandiko Ufunuo 12:11 mpaka 17 anakuambia lile joka likatoka likaanza kupambana na wale wanaoshika amri za Mungu, lakini pia wanaoshika ushuhuda wa Yesu Kristo. Kumbuka shetani ni roho. Kwa hiyo vitu vinaendelea rohoni, sio mwilini. Wengi wanaweza kuhisi kwamba shetani atakuja aseme na wewe mambo vipi? Kitu utaanza kukiona rohoni. Utaanza kuona vitu, utaanza kuona watu, utaanza kuona mazingira, utaanza kuona mambo ya ajabu rohoni. Na hizo process zote, ina maana shetani anakuwa anataka aondoe utukufu wako, alafu mwisho wa mwisho atakuunganisha na watu wasio sahihi. Wengine utashangaa unazini mara kwa mara. Lakini cha pili, shetani atakupiga uovu, tamaa, ili hapo hapo abadilishe hatima yako na kuja kukuletea vitu visivyofaa. Kwa sababu utakuwa mbali na Mungu, hutokuwa na baraka za Mungu. Muda mwingine Mungu hatakufunulia kile kinachoendelea. Kwa mwisho wa mwisho utakuta unatembea gizani na mwisho wa mwisho unakuja kuangamia. Lakini kitu cha tatu, anaweza kukupiga na nguvu za giza ili uanze kufikiria kwenda kwa waganga kutafuta nguvu. Lakini kwenye process hizo, ina maana shetani anakulenga kula akupeleke ila aende kukumaliza na kukuibia kile ambacho Mungu alikuwekea ndani yako. Maisha na safari ya watu wengi duniani. Leo tunaishi maisha yasiyo na matokeo, tunaishi maisha yasiyo na mafanikio. Ni kwa sababu shetani alituma watu, alituma vitu, alituma hali, alitengeneza mazingira, alitengeneza tabia, alitengeneza hofu fulani. Kwa sababu ya hiyo akapata mlango wa kutusogeza karibu, kwa sababu hofu inapomtanda mwanadamu, ina maana hatowaza mema juu ya Mungu. Na huyo mwanadamu akiwa na papara, ina maana shetani anavuta watu fulani kukupa ushauri fulani au kukuongoza kwenye kitu fulani au ile hali kukupeleka kwenye hali fulani, na mwisho wa mwisho wengi wameangamia kwa kukosa maarifa. Safari yako, njia za maisha yako, hatua zako, rafiki yangu, anza kujua. Vita inapotokea, kwanza tulia, relax, usipanic. Shetani hawezi akakuua hata siku moja, na hawezi hata siku moja. Kama angekuwa ni wa kukuua, angeshakuua toka unazaliwa. Kumbuka, watu tunapozidi kujua mambo ya kiroho, tunaanza kumpa nguvu sana shetani. Lakini kabla ya kujua vitu vya kiroho, matukio yalikuwa yanatokea, tunaona ya kawaida na maisha yanaendelea. Lazima ujue muda mwingine maisha yanaweza kuwa yanaendelea, kwa sababu tumeshajua mambo ya kiroho. Tujue shetani hawezi akatuua, ila anaweza kututesa, anaweza kutufunga, anaweza kutuharibia. Kwa cha msingi ni kujua namna na mbinu ya kuweza kupambana na hila za shetani, kwa sababu maandiko hayajasema sehemu yoyote kwamba tutamuua shetani. Atakayemhukumu ni Mungu mwenyewe, na huyo hatokufa, ina maana atakuja kutupwa kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo shetani bado tuko naye tu, na hata siku ya mwisho kwenye utawala wa miaka 1000, hapo shetani ndipo atamweka gerezani. Kwa hiyo sasa hivi shetani hajafungwa na yupo. Lakini kwenye Waefeso 6:10 mpaka 18 amekwambia tuwe tayari kuzivaa silaha za Mungu ili tuzidi kupinga hila, sio kumuua shetani, kupinga hila za adui. Na kama shetani angekuwa ni hatari, Mungu asingemruhusu. Shetani amewekwa ili kuwajaribu, kuwachezea akili wanadamu ili wajifunge wenyewe. Leo shetani anaweza kuleta tatizo au jaribu fulani, Alafu we mwenyewe kwa sababu ya kupanic, alafu unajikuta unajifunga mwenyewe au unajiteketeza mwenyewe. Kwa sababu gani? Anaweza kukuletea shambulio, unaona ni kama shambulio la kiroho ambalo hata haliwezi likakuua. Anaweza kuleta mjusi hapo, anaweza kuleta kunguru hapo, hicho hakitokuua. Sasa akishakileta kile, wewe utaanza kuwa na hofu, utaanza kuwa na mashaka, hapa wanaenda kuniua, hapa wanaenda kuniroga, hapa wanaenda kunimaliza. Sasa ile hofu inatengeneza pressure kwenye moyo wako. Sasa ile pressure itafanya nini? Itakuwa aliyekuwa sio shetani, ni hofu. Shetani usimwogope, mchawi usimwogope, adui usimwogope. Mwogope Mungu na fata amri zake. Tengeneza uhusiano wako na yeye, tengeneza ukaribu. Hata vita ije vipi. Adam alifeli kwa sababu ya tamaa, lakini Meshaki, Daudi, Daniel hawakuangalia vitisho vya shetani, maana shetani anapitia watu, ila wao waliona Mungu mkubwa. Wewe ni lini utaanza kuona Mungu ni mkubwa zaidi ya tatizo? Kwa sababu tatizo nyuma yake kuna shetani, na wenda shetani alileta hofu fulani, alafu wewe kwa sababu ya tukio fulani ukasababisha tatizo fulani. Shetani anaweza kuleta roho ya tamaa. Sasa ile tamaa inapokugusa, unaweza kufanya tukio, na lile tukio liwe ni dhambi, ile dhambi ilete mauti, ikutafune taratibu. Kwa hiyo ajenda zozote za shetani, matamko yote ya shetani, ukitulia na Mungu, ukareason, ukaamua kwanza kutuliza akili katika Mungu na kutembea katika maandiko, kwa maana utazimaliza nguvu za shetani. Ndio maana shetani alipomwendea Yesu amwambia, geuza hilo jiwe kuwa mkate. Yaani anakushawishi. Shetani utafikiri usihisi muda mwingine atakuletea kitu ambacho kinavutia. I mean akivutii. Anaweza kukuletea kitu ambacho kitakupa tumaini, kitakupa furaha na amani. Unaweza kuwa unamtafuta Mungu, shetani akubadilishe fikra, uanze kutafuta maarifa ambayo si ya Mungu. Ukishaingia kwenye hayo maarifa ambayo si ya Mungu, utazama, utamwasi Mungu na Mungu atakuacha au atakupiga. Ndivyo shetani anavyofanya. Ndio maana wana wa Balaam, wana wa Israeli, shetani alimtumia au Baraki alimtumia Balaam nabii wa Mungu, akamshawishi kwa sababu ya tamaa ili aende kuwalaani wana wa Israeli. Kwa laana na matamko akashindwa kuwalaani, kwa sababu kila alipokuwa anajaribu kuwalaani anajikuta anawabariki. Lakini wewe unapokuwa umebarikiwa, hata wachawi wanene vipi, wanaweza wafanye matunguli, wanaweza warusha hapo mijusi, mayai, vitu mbalimbali vya kichawi, wadudu wa kichawi, unaona makunguru, mapaka, mapanya yanakufuata kwenye ulimwengu wa roho hata ya mwili. Sasa wewe kihalisia unaweza kuogopa, lakini ngoja nikwambie kitu. Iko hivi. Hayo yote ina maana yanatumwa ili ya kutengenezea hofu. Kishatengeneza hofu, hofu ni dhambi. Kishatenda dhambi hiyo, ina maana umeshamchukiza Mungu. Wana wa Israeli, Balaam aliposhindwa kuwalaani, akampa akili Balaam, mwambie, hawa watu huwezi ukawalaani, wamebarikiwa, ili watengeneze mazingira waingie kwenye migogoro na Mungu au wachukizane na Mungu wao, hapo ndipo utawamaliza. Kilichotokea ni nini? Balaam akampa akili Balaki. Akasemaje, wewe andaa sherehe. Sherehe si chakula cha furaha. Na hiyo sherehe wewe weka kila kitu kizuri, chakula kizuri, lakini uwe umekitoa kama sadaka kwa miungu. Alafu cha msingi, leta wasichana wengi wazuri sana na wavae nguo za kutega wengi, alafu utawadaka wana wa Israeli. Kweli aliandaa hiyo sherehe, akawakaribisha, sherehe nzuri bure kabisa, wakaingia na akawa ameandaa wasichana wengi wazuri wamevaa ovyo ili wawatege wanaume wale. Kilichotokea ni nini? Wengi wakaenda wakala chakula hicho, Cha ibada ya sanamu, wakazini na hao wanawake. Kilichotokea ni nini? Wale ambao alikuwa ameshindwa kuwalaani ili asiwamalize, siku hiyo hiyo Mungu aliwaangusha wana wa Israeli karibu 23,000 kwa sababu ya kumwasi Mungu. Kwa hiyo na wewe shetani anaweza kutengeneza kitu kama kinavutia, alafu mwisho wa mwisho kikawa ni anguko kwako. Wewe unahisi shetani atakuja analeta alijoka hilo ni anaweza kuvutia kitu kupitia chakula, kupitia wazo fulani, kupitia mtu fulani, kupitia zinaa, kupitia nini, ili kusudi afanye jambo la kuharibu hatima na kukutenga na Mungu. Zijue hila za shetani, ndipo utakapoweza kushinda hapa duniani na kumpendeza Mungu wako. Nawapenda in Jesus name.